Niko Genesis chapter number 4 and we are going to learn something ambacho Bwana anataka tukajifundishe asubuhi ya leo. Asante sana nabii kwa kutuongoza katika kipindi cha maombi. Imekuwa wakati wa baraka sana, maana kuomba ndio kila kitu. Unapoomba, ukiomba Mungu mambo inakuwa sawa. Haleluya. Jesus. So, nimefurahia sana, kimekuwa kipindi cha kipekee. Genesis chapter number 4 verse 1, the Bible says, Adam made love to his wife Eve, and she became pregnant and gave birth to Cain. Adam made love to his wife Eve. Now, wale ambao tulikuwa nao pale kanisani Kayole, kama mnanifuatilia, sijapoteza mwelekeo wa hiki kitabu. Haleluya. Bado nakifuatilia mbaya sana, na tumeshafika chapter 4. This is a church. Hii ni kanisa la Mungu pale katika shamba la Edeni. Tunamkuta Adamu ako hapo, tunamkuta Kristo ako hapo. Now, kabla ya Hewa ama kabla ya Hawa, Adamu alikuwa ameoleka kwa Kristo. Hilo ndio kanisa la kwanza. Mwanaume anapoumbwa, mume wake anakuwa ni Kristo. Mwanamwali, yani msichana bikira, anapozaliwa, mtoto yote msichana akuwe na umri wa miaka 50, akuwe na miaka 90, bora ni mtoto msichana na hajaoleka kwa mwanaume, huyo bwana wake ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati Adamu alipoumbwa, aliyekuwa mume wa Adamu alikuwa ni Kristo. Ndiposa Biblia inasema kwamba kuna wakati ambao uwepo wa Mungu ulikuwa unashuka katika shamba la Edeni ama katika bustani mwa Edeni, kisha Adamu wanakuwa na ushirika pamoja na Mungu. Haikuwa Mungu akitembea kwa miguu hivi kama mimi hivi, hapana. Ilikuwa ni uwepo wa Mungu unatua katika bustani, kisha Adamu anajitokeza, maana alikuwa yeye hana mtu, hana chochote, kilicho mbele yake ni Mungu peke yake. Sasa uwepo ulikuwa unashuka na Adamu anajileta katika ule uwepo, na wanafanya ushirika katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nafaa ujue kwamba hata Adamu hajawahi ona Mungu. Hata Adamu, pastor, hata Adamu mwenyewe hakuona Mungu kwa macho hivi. Hakumwona Mungu. Lakini uwepo wa Mungu ulikuwa unashuka katika ule bustani kama vile umeshuka hapa. Sasa tuko katika ushirika. Hii sio ushirika wa campaign ya MP na governor. Hii ni ushirika wa mimi na wewe na Mungu. Mungu ako hapa tayari, ameshashuka. Sasa ameketi. Sasa ninamuongelesha, ananiongelesha. Ndio maana tumekuwa na wakati wa kuongelesha Mungu katika maombi. Naambia Baba, tuko hapa. Baba tuhudumie. Baba, sasa saa hii sasa Mungu ametusimamisha, sasa niongee. Hallelujah. So mnipatie makofi Bwana. Nawafundisha mambo ambayo yes. Na mtu asikuja akakudanganya kwamba Adamu alimwona Mungu kwa macho. Mtu asiwahi kudanganya. Ni ngumu. Mungu ni Mungu na anabaki kuwa Mungu. Hallelujah. Now, Biblia inasema kwamba Adamu akamjua mke wake.
Na mke wake akapata mimba. Kisha tunataka tujue hiyo mimba ilikuwa ya nani? Nini ambacho Mungu wa Adamu alikuwa amekibeba? Ni baada tu sasa ya Mungu kumpa Adamu mke. Praise God. Adamu anapatianaje mimba? Ni baada tu ya Mungu kumbariki na mke. Sasa Biblia inasema kwamba na pale Biblia inasema kwamba na mke wake akapata mimba na akamzaa mwana kwa jina Kaini. Cain in English. Amen. Sasa Cain akazaliwa. Lakini nafaa ujue kitu kimoja. Wakati Adamu amemzaa Kaini, nataka tuangalie, je, bado Adamu alikuwa katika ushirika na Mungu ama hapana? Nani ako na jibu? Kufikia mahali tumefika hapo, kufikia chapter 1 mpaka sasa chapter 4, tunataka tujue Kaini anapozaliwa, Adamu alikuwa katika ushirika na Mungu ama ulikuwa umeshakatika? Jesus.
Ushirika wao na Mungu ulikuwa umeshakatika.
Amina. Asante sana Deacon. Deacon anasema kulingana na maandiko, ushirika wa Adamu na Mungu ulikuwa umeshakatika. Na ukumbuke unakatika wakati sasa Adamu anamjua Eve na Eve anampata mwana. Nani mwingine anakubaliana na Deacon? Deacon yeye amesema hiyo ni yake. Nani mwingine anakubaliana kwamba ushirika wa Adamu na Mungu ulikuwa umekatika?
Alika tu Roho wa Bwana katika maombi ya siku ya leo. Mwambie tu Bwana akatutembelee. Tunapoanzisha maombi yako, ukamwambie Bwana Tunahitaji.
Leo unakubaliana? Au unakubaliana sasa aje? Unajua yeye kuna venye amesema statement yake inaweza kufanana. Kuna kitu unaweza kaongea na statement ikakuwa tofauti. Deacon yeye amesema
Jesus.
Deacon yeye amesema ushirika. Pastor, kuna jambo.
Haleluya.
Amen. Yes.
Ninakubaliana.
Ah, kabisa.
Ninakubaliana na Deacon kiasi kwamba uhusiano wa Adamu na Hawa na Mungu haukuwepo.
Aha.
Na ni baada ya kuvunja sheria ama kutokufuata mipaka ile ilikuwa imewekwa katika lile shamba la Edeni. Na sasa kwa maana walivunja lile sheria, ilikuwa ni lazima uhusiano uvunjwe kwa kuunguza lile lango ambayo hawakuwa wameamrishwa kuinguza. Kwa hivyo waliposhirikiana kwa ngono ama kujuana kwa kimwili, walifukuzwa na ile shamba likawekewa ulinzi na maserafi ambaye maandiko inasema alikuwa anazunguka pale na upanga mkali, kiasi kwamba hakukuwa mtu ambaye angeweza kurudi pale ndani, kwa sababu wamevunja sheria na imekuwa vile. Kwa hivyo ninakubaliana na andiko ya kwamba uhusiano wa Mungu haukuwa mahali pale.
Amina. Aha. Unaona inaendelea ikipanuka. Sasa.
Pastor yeye anasema hata yeye kwamba uhusiano ulikuwa haupo. Na ameingia ndani sana. Ameingia ndani sana. Nafurahia wewe pastor amesema. Asante sana pastor. Sasa ulikuwa unataka kusema nini? Na wewe unasema aje? Amina.
Mimi kulingana na maandiko
Yes.
Kulingana na maandiko na nakubaliana ndiko ni uhusiano wao na Mungu haukukua, kwa maana tayari walikuwa shamkosea Mungu na Mungu akakasirika na yeye akawaondoa. Ndio maana wakakuja kuzaa wakapata mtoto wa kwanza Kaini.
Amen. Asante. Kama umepita hizi kura kabisa. Kain anapozaliwa anapata Adam ameoleka kwa Eve. Tena sasa hajaoleka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So ushirika ulikuwa umekatika. So Adam alikuwa tayari ameshawasi, ameshafanya uasi pale katika shamba, ameshafukuzwa. Ni kweli mchungaji? So alipokuwa ameshafukuzwa, tayari anafukuzwa na mke ako mimba. Ndipo sasa unaona maisha ya Cain haijakuwa kama ya Abeli. So Adam anapopokea Kaini, anapokea Kaini akiwa katika status ya kufukuzwa. So Kaini anapozaliwa, anazaliwa nje ya ndoa ya kiungu. Anazaliwa nje ya ndoa ya Mungu. Sasa Kain anakuja kama seed ambayo sio ya Mungu. Kain. Biblia inasema kwamba tutawajua kupitia kwa matunda yao. Sasa Kain amezaliwa lakini sio seed ya kiungu. Lakini kuna seed ya Mungu. Kuna vile Mungu alikuwa amekusudia. Kuna vile mipango ya Mungu kuhusu Adamu na Eve. Kuna vile Mungu alikuwa amekusudia kupanga. Lakini Adamu na Eve walikimbia mbele. Wakahijack na wakakuja na mipango zao kulingana na mawazo yao. Walipofanya kile kitu ambacho Mungu alikuwa amewaonya wasifanye, wasimsikilize mwadui. Maana mind katika mawazo yao, mawazo husaidia moyo kufanya uamuzi. Sasa walipoenda wakamsikiliza shetani, wakawa wameasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So Biblia inasema kwamba katika chapter verse 2, verse chapter 4 verse 2, Biblia inasema baadaye akamzaa tena ndugu mwingine anayeitwa Abeli. Hao ni watoto wawili. Sasa uzao wa Mungu unaanza na Abeli. Mipango ya Mungu katika maisha ya Adamu inaanzia kwa Abeli. Sasa Abeli ndio mzaliwa wa kwanza Wa nyumba ya
So, Abel anakuja anazaliwa tena kama ndugu ya Kaini, lakini Abel ako na roho tofauti. Abel mzaliwa wa pili wa Adamu na Eve ako na roho tofauti. So, anakuja tena
Ya hata msirekodi. Nasumbua sababu ile.
So, when Abel amekuja, hata Abel ameshakuja, Mungu anafurahia because tayari anaanza kurejesha Adam katika ile ushirika. Na Biblia inasema kwamba Abeli alikuwa ni mlinzi.
Yeye alikuwa anajua kufuga, kuweka wanyama, lakini Kaini yeye alikuwa mkulima. Kaini kwa shamba umshindi, akinama kwa shamba kwa jembe au mshinda mtoni, lakini Abeli yeye akibaki kuchunga. So, katika nyumba ya Adamu tunapata mchungaji, katika nyumba ya Adamu tunapata mkulima. Na Biblia inasema kwamba sasa shida inapatikana pale verse 3, pale mstari wa 3. Tena kuna shida imejitokeza, na shida iko tu pale kwa Mungu hapo. Adamu alifanya shida akafukuzwa katika shamba la Edeni toka. Saa hii sasa Kaini na Abeli ni wakati wa kujiwasilisha kwa Mungu, kuwasilisha kile kitu ambacho wako nacho, ile mali yao kwa Mungu. Na kwa wasilishe sadaka. Wapendwa hapo kwa sadaka, wange mzuri kufundisha sadaka, lakini itabidi nifundishe kitu. Hapo kwa sadaka wange mzuri, lakini itabidi nimefundisha kitu. Biblia inasema kwamba ukisoma pale verse 3, na hapo ndio mahali nataka tujifundishe hapo kitu kabisa. Nani kuna hii kitu? Kwa sababu leo nataka kuangalia venye nafanya kazi. Nani kuna hii kitu? Basi uko nayo? Na uko nayo? Unajua ufanye kazi. Ufanye kazi. Usianze kazi. Usianze kazi kama pastor atakuruhusu. Usianze kazi. Pastor, kaa na mama kabisa. Amen. Mtumishi kabisa. Hizi imesha. Tafadhali.